Kwa upande wa magonjwa ya kuambukiza nchini, mwenendo unaonyesha katika kipindi cha Novemba mpaka April kila mwaka huwa kuna ongezeko la wimbi la magonjwa ya kuambukiza, kwa Kiingereza tunaita communicable diseases, hususan yale ya kuambukiza kwa njia ya hewa na kuhara kama kipindupindu. Hii mara nyingi inasababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa na vile vile mvua nyingi ambazo zinanyesha katika kipindi hiki. Hivyo tunatakiwa kuchukua tahadhari zote muhimu za kujikinga na kujilinda na magonjwa ya kuambukiza kama ambavyo imekuwa ikishauriwa kila mwaka na kila mara na wataalamu wa afya. Mkurugenzi wa kinga yuko hapa. Kila mwaka huwa tunafanya uhamasishaji huo, lakini sasa tunataka huo uhamasishaji uwe endelevu. Ndio maana waziri akawa amesisitiza sasa tuwe na wiki na iwe endelevu baadaye. Kwa hiyo huwa ni zoezi letu la kila siku, la kila mwaka, lakini mara nyingi linakuwa linapiga kwa wakati fulani tunatulia tena. Sasa tunataka tuendelee, iwe mfululizo na kila mtu atimize wajibu, awe mwananchi, awe mtumishi, awe mtu yoyote ambaye tunaye hapa nchini. Tukumbuke pia magonjwa ya njia, kuna haya magonjwa ya njia hayo yanaweza kusababishwa na vimelea mbalimbali kama bakteria na virus, ambapo kati ya haya ni pamoja kama nilivyosema kifua kikuu. Hiyo ni mojawapo ya mfano ya magonjwa ya kuambukiza haya ya mfumo wa hewa, homa ya mapafu pneumonia, mafua, pumu. Magonjwa mengine ya kuambukiza hujitokeza kila mara ni pamoja na yale ambayo yanatokana na uchafu kama kuhara, nimetoa mfano kipindupindu, homa ya matumbo kama typhoid, ambapo baadhi ya dalili za magonjwa haya zinaweza kuwa ni za mgonjwa kujisikia homa. Homa mara nyingi inakuwa ndio dalili kubwa hao wagonjwa huwa wanapata, hao wenye magonjwa ya kuambukiza ya aina yoyote. Ndio dalili namba moja ambayo mtu anaanza kulalamika, najisikia baridi au najisikia homa, najisikia kuchoka, hiyo ni dalili nyingine. Najisikia maumivu kwenye viungo kuanzia kichwa au viungo vyote vinauma. Wengine wanaishia tu kusema najisikia vibaya, lakini akimaanisha hayo. Kama mfumo wa hewa umeathirika pia kukohoa, kuwa na mafua, lakini wakati mwingine hata kukosa hamu ya chakula, na wakati mwingine hata kuhara na kutapika. Hizo ni baadhi ya dalili za mtu mwenye magonjwa ambayo ni ya kuambukiza.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.